Maendeleo ya ushirika, oye, oye, tujenge uchumi pamoja, oye, oye, vyama vyetu vya ushirika, oye, oye, tujenge uchumi pamoja, oye, oye. Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania, TCDC, ni taasisi ya serikali iliyoundwa kwa lengo la kuhamasisha na kusimamia maendeleo ya ushirika.
Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania inakukaribisha katika makala za ushirika mpya ambayo leo itaangazia maendeleo ya wanawake katika ushirika. Ushirika ni nyenzo muhimu katika kujikomboa na kujikwamua kiuchumi. Wanawake ni miongoni mwa makundi maalum yanayonufaika katika harakati za kujikomboa kiuchumi kupitia vyama vya ushirika. Wanawake wana majukumu ya kulea na kutunza jamii kuanzia ngazi ya familia. Kwa mujibu wa takwimu ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, wanawake nchini ni asilimia 51 ya idadi ya Watanzania milioni 61. Maendeleo ya wanawake kiuchumi kupitia vyama vya ushirika ni dhahiri yanaongeza chachu ya kukuza pato la taifa kwa kuzingatia kauli mbiu ya mwaka huu 2024 ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani isemayo wekeza kwa wanawake, kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii.
Kauli mbiu kwa mwaka huu 2024 inasema wekeza kwa wanawake, kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Sasa tukiangalia katika kauli mbiu hii, sisi kama Tume ya Maendeleo ya Ushirika tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba tunawekeza kwa wanawake kwa kiasi kikubwa. Kwanza tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba tunawahamasisha kwa maana ya wanawake au akina mama wajiunge na kutumia huduma ambazo zinapatikana katika vyama vya ushirika. Tunajua wote kwamba umuhimu wa vyama vya ushirika hasa kwa wanawake. Wanawake wanatumia fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika vyama vya ushirika. Tukianzia kwa vyama vya ushirika vya akiba na mikopo, wakina mama wanapata fursa ya kuwekeza pale akiba zao, lakini pia wanaweza kukopa na kufanya maendeleo mbalimbali ambayo yanawasaidia wao pamoja na familia zao. Wanaweza kukopa fedha na kwenda kuzitumia katika mambo mbalimbali ikiwemo kufanya biashara, lakini pia hata ujenzi wa nyumba, kusomesha watoto shuleni na mambo mengine mbalimbali.
Wakati wa maadhimisho haya ya siku ya wanawake duniani, watumishi wanawake wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika pamoja na mambo mengine wameadhimisha sherehe hizo kwa kutimiza msingi wa ushirika wa kuijali jamii kwa kupanda miti katika shule ya msingi Amani jijini Dodoma ili kutunza mazingira.
Unapoimarisha mazingira, unamsaidia mwanamke. Unamsaidia mwanamke, mazingira yanapokuwa mazuri, mwanamke anaweza kupata mvua kwa wakati, anaweza kulima, anaweza kupata muda wa kupumzika kwa sababu anazalisha. Vile vile anaweza kujiongeza kiuchumi, akapata muda wa kwenda vikoba, akapata muda wa kufanya biashara zake. Kwa hiyo tunamsaidia mwanamke kujikuza kiuchumi endapo mazingira yataboreshwa.
Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania TCDC kwa kutambua umuhimu na mchango thabiti wa wanawake kwenye ushirika imebainisha wazi kuhusu nafasi za wanawake kwenye uongozi katika vyama vya ushirika kupitia waraka wa mrajisi namba 2 wa mwaka 2023 kuhusu maelekezo ya uchaguzi wa viongozi wa vyama vya ushirika.
Ushiriki wa wanawake kwenye uongozi wa vyama vya ushirika sio mkubwa. Kwa hiyo ili kuweza kuhamasisha wanawake kuwa viongozi, yaani kushiriki kwenye uongozi wa vyama vya ushirika, Tume ya Maendeleo ya Ushirika iliona ni vema kwenye waraka ikaweka kipengele cha ushiriki wa wanawake, na imekuwa more specific kwamba kwenye bodi za vyama vya ushirika 1/3 wajumbe wasiopungua 1/3 ya wajumbe watakaochaguliwa wawe wanawake.
Kama SACCOS tunapojiunga pamoja, wewe kama mwanamke utapata nafasi ya kujiunga na watu wengine kwenye kutimiza malengo yako. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa na mchango, utatoa pesa na mwingine atatoa pesa. Mtakapounganisha pamoja, baadaye unapotaka kukopa pesa ile itakusaidia wewe kutimiza malengo yako mbalimbali. Unaweza ukawa na malengo ya kufanya biashara, Malengo ya kusomesha, malengo ya kupata kununua chochote au kujenga. Lakini kama mwanamke usikae nyuma. Karibu tuungane SACCOS. Pia faida nyingine ya kuwepo katika SACCOS au kujiunga na SACCOS, unapata nafasi ya kuchaguliwa kama kiongozi. Mimi ni mjumbe wa bodi, mimi ni mwanamke. Kwa hiyo nipo nawakilisha wanawake, pamoja na kwamba katika SACCOS kuna wanaume na wanawake, lakini kama mwanamke utapata nafasi ya kuonyesha uwezo wako wa uongozi.
Kwa sababu na mimi naye ni mwanaushirika. Mimi kigari changu cha kwanza nilikipata kwenye ushirika. Kinyumba changu nilikipata kwenye ushirika. Watoto wangu nilisomeshewa na ushirika. Nina kishamba ninalima ni ushirika. Na mahala pote nilikokaa, bado tu hapa Mwanza na niko kwenye harakati. Mahala pote nilikotoka nilikofanya kazi, nimeacha ushirika tena wenye nguvu. Nilifika mahala nikakuta watu wanalialia ofisini, nikamwambia hebu mtaji wa maskini nguvu zake mwenyewe kujitawala ni kujitegemea. Tuanzishe ushirika. Na mimi nikawa mwanachama. Kwa mara ya kwanza nilikopeshwa milioni 15. Nilikuwa na nyumba nikaanza. Kiduku changu kile cha kwanza ni ushirika. Nikakopa tena, sheria ya ushirika wetu ilikuwa inasema ukikopa mara moja unakopa mara mbili. Nikakopeshwa 30. Nikanunua na kigari. Kilikuwa kinaitwa Mark II. Hapo vipi? Nikakopa mara ya tatu, nikakopeshwa 45. Kapeleka wanangu shule. Hapo vipi? Nikanunua na shamba. Anayebisha niko tayari kumpeleka kwa gharama. Hapo ushirika oye. Kwa hiyo kwa kweli leo nitamani nije niwaambie hii maana ya ushirika, na mimi kwa sababu pia ni mdau.
Maendeleo ya ushirika, oye, oye, tujenge uchumi pamoja, oye, oye.
Nimejiunga chama cha ushirika cha Lulu SACCOS toka 2007. Kwa kweli mimi nimenufaika sana na chama cha Lulu SACCOS, kimenifaa kwa sababu nimesomesha watoto wangu watatu kwenye vyuo vikuu kwa kutumia mkopo wa Lulu SACCOS. Na pia mimi peke yangu, mimi kama mimi nimeweza kujenga nyumba ninayoishi kwa kutumia mkopo wa Lulu SACCOS. Yaani Lulu SACCOS mimi ni mama aliyenifaa katika maisha yangu. Nisukuma kwenda kwenye kuomba niwe nijiunge niwe mwanachama wa Lulu SACCOS kwa sababu wakati watoto wangu wanasoma nilikuwa nimeshindwa ada. Nikaona hapa bora nijiunge na chama cha Lulu SACCOS.
Nimeanza kufanya biashara tangu mwaka 2010, 2001. Ila nimejiunga kwenye wanachama wa soko la Mfavesco ilikuwa 2007. Kwa hiyo tangu hapo mimi ni mwanachama wa soko hili na pia ni mfanyabiashara. Nashukuru Mungu kwa hatua ninayoendelea kuwa nayo hapa, ni kwamba nimeshapata faida na kazi hii ninayoifanya, nasomesha watoto na watoto watatu, na mtoto wangu wa kwanza ndo kamaliza chuo, yupo hapo karibu, kamaliza Mzumbe. Na nina nyumba, nazo nyumba mbili kwa hapa hapa Dar es Salaam. Biashara yangu kwa kweli kiujumla naipenda kwa sababu inanipa maendeleo. Ila nilikuwa nahamasisha akina mama wasikate tamaa ndani ya biashara yoyote, ili mradi biashara ukiipenda. Na mimi biashara hii naipenda kwa sababu imenitoa mbali mpaka nafika hapa nilipo. Ninaweza kujihudumia mimi mwenyewe na nikawatunza wanangu.
Na hizi ni dondoo za ushirika. Ijue misingi ya ushirika. Msingi namba 1, wanachama wa hiari na ulio wazi. Msingi namba 2, demokrasia. Msingi namba 3, ushiriki wa wanachama katika shughuli za kiuchumi. Msingi namba 4, uhuru na kujitegemea. Msingi namba 5, elimu, mafunzo na taarifa. Msingi namba 6, ushirikiano miongoni mwa vyama vya ushirika. Msingi namba 7, kujali jamii. Dondoo hii imeletwa kwenu na Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Wanawake katika vyama vya ushirika wa kilimo na masoko AMCOS wameweza kunufaika kupitia huduma za vyama ambazo zinawawezesha kujipatia kipato pamoja na kutekeleza majukumu yao ya kijamii.
Nawashauri wanawake wenzangu wajiunge kwenye hivi vyama vya msingi.
Kwa kweli mimi kupitia hiki chama cha ushirika nimenufaika mambo mengi. Pembejeo tunanunua zipo jirani, tunasogezewa huduma ya pembejeo jirani, sio sawa na miaka ya nyuma tulikuwa tunafuata hadi mjini huko Mafinga, hadi ufike hapa kama mama unachelewa hata kulea familia. Lakini kwa sasa pembejeo tunapata jirani. Vile vile tunauza mazao hapa hapa jirani, tunaungana kwa pamoja, tunauza pamoja. Kwa hiyo kama mama tunapata pembejeo jirani na unaenda kufanya hata majukumu ya nyumbani kwa ajili ya watoto, kuliko mama unaenda kufuata pembejeo Mafinga, unachelewa muda, hata watoto unashindwa kuwapikia. Kwa hiyo mi wakina mama wenzangu nawashauri mjiunge kwenye chama cha ushirika ili angalau tuweze kusonga mbele. Vile vile kupitia chama changu hiki cha ushirika unaweza ukakopeshwa hata hela, mazao yako yapo ghalani, mtoto inatakiwa aende shule, unakopeshwa hela, mtoto anaendelea kusoma, baadaye akiuzwa mazao atakukata deni na hela yako nyingine utapewa.
Mimi katika ushirika nilichonufaika sana, kwa sababu baada ya kuwa nimejiunga na chama hiki, nimenunua mbolea kwa wakati, nimekuzia, nimeweza kununua hata kamfugo kwa ajili ya kusema hii ni faida yangu katika chama. Naona. Pia ninalima bila tatizo, ninakuwa na hela ya kutosha, nauza mazao, nachukua trekta au ng'ombe nalima kwa wakati. Kwa kweli nawashauri ya kwamba wanawake wenzangu watakaposikia kuna chama sehemu fulani wajiunge, chama cha ushirika, wajiunge waone kunufaika ni kuna faida gani. Najua watanufaika na wataona faida kubwa ambayo iliyopo katika chama.
Kwa kweli toka nimeingia kwenye SACCOS mpaka sasa nikaingia kwenye AMCOS, niliweza kupeleka watoto wangu shuleni. Walienda sekondari, walimaliza kuanzia form 1 mpaka form 4. Baada ya hapo tena nikapata changamoto, nikawa nimeugua mwenyewe, kwa watoto hawakuweza kuendelea. Ila imenisaidia sana, chama kimenisaidia sana. Nilikuwa naishi kwenye nyumba za majani, lakini nilitoa yale majani, nilitoa nikaezeka bati. Kwa hiyo mimi najua chama kimenilea na kimenisaidia mimi binafsi na familia yangu. Ninamshukuru sana Mungu.
Wanawake hawajabaki nyuma hata katika sekta ya viwanda vidogo, kiasi cha kuendelea kujikwamua kiuchumi kwa uchakataji wa bidhaa za chuma kupitia chama cha ushirika cha viwanda vidogo cha Dar es Salaam, DASICO.
Nilianza na shughuli zangu za kukatakata mabati, utengenezaji wa vile vya vizoleo vya takataka, majalo yale ya moto, yale mafida yale zamani ya kunyweshea kuku, wale kuku wanaofugwa wale vya kunyweshea maji, kuna vya maji, kuna vya chakula, ndio tulikuwa tunafanya shughuli hizo. Mengi niliyojifunza kwa kweli tokea kipindi hicho mpaka sasa hivi, baada ya kutoka kwenye mambo hayo ya mambo ya chuma, nikapatiwa nafasi ya kuwa karani mkuu wa fedha kwa ajili ya kupokea mahesabu madogo madogo ambayo yanafanywa na wanachama kule viwandani na mpaka jioni kuleta mahesabu huku juu. Sasa hapo ndo nikapewa hiyo nafasi ya kufanya hizo kazi mpaka sasa hivi. Napata kusema kweli kwa ushirika huu wa DASICO, kwanza kupata watoto ndani ya ushirika huu, nikawasomesha mpaka nimemaliza, niko ndani ya DASICO. Kwa kweli kwa hilo nashukuru, na mpaka sasa hivi na kibanda changu naishukuru DASICO kwa kweli, kutokea nilikotokea mpaka sasa hivi nashukuru sana.
Maendeleo ya ushirika, oye, oye, tujenge uchumi pamoja, oye, oye, vyama vyetu vya ushirika.